Dorah, mambo vipi?
Poa, mambo ni mzima kabisa, nashukuru Mungu.
Shwari mzima? Tunasema Ramadhan Karim.
Ah, Ramadhani karimu pia, sijui anaitikiaje.
Ya, uko sawa, uko sawa. Mambo vipi lakini? Misha zinaenda?
Tunapambana, tunashukuru Mungu, tuko hai. Tunajua matatizo ya korona yametukumba, yametuchanganyisha na watu tunawapenda, familia, ndugu.
Yeah, sure.
Yaani tunataka vile kuku mdondo, wala kuna hamna namna.
Kukumdondo. Tunakaa ndani tu.
Korona inakuwa njia njema.
Yes, kwa upande wako labda corona imeathiri vipi labda kazi zako hasa katika sanaa?
Imeathiri pakubwa, kwa sababu mimi ni msanii, alafu kazi zangu mimi eti kwamba tu nikae ndani alafu nitokee, hapana. Mimi ni msanii, lazima nitoke, nishuti hapa, nishuti mtaani, nishuti Uswahilini, nishuti Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo imezuia baadhi ya kazi zetu na imezuia, yaani hata mimi nilikuwa nifanye kitu katikati ya miezi hii hapa, lakini kutokana na corona siwezi kufanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo itabidi tusubiri tu maagizo ya serikali mpaka ikae sawa, vitu vingine viendelee.
Basi ni shida sana, lakini inategemea kwamba utakuwa unavaa mask, lakini pia unaosha mikono, ile social distance pia utakuwa unafanya.
Wanafanya, lakini sasa hii sanaa hizo maski kila sehemu utavaa.
Yeah.
Umepewa simu labda ya labda ni kichaa, utavaa maski?
Hauwezi.
Huwezi kuvaa maski. Kwa hiyo yaani kiufupi corona yaani ni bora nisikie iliondoka tu, kwa sababu yaani inazuia vitu vyetu vya muhimu ambavyo mashabiki wanasubiria kwa hamu, wanasumbua. Hata ukiposti picha yako wana comment vipi, kimya, unajua vile, lakini ndo hakuna namna, imeshatokea.
Na okay. Tuombe Mungu tu, mambo atakaa sawa, au sio? Okay, uko wapi sasa hivi? Maana sikuoni hapa mjini Dorah.
Mungu Singida, nimekimbia kidogo. Corona ni mbaya, yaani mimi naogopa waoma mlipuko sana, yaani asikwambie mtu, yaani najipenda kuliko kifo chenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi upo Singida?
Niko Singida kidogo nipumzike na wazazi.
Aha. Unajua kuna kipindi nilikuwa namtafuta Tausi. Ilikuwa ni mwaka jana, akaniambia yuko Morogoro, baadaye akaniambia yupo Iringa, kumbe alikuwa ni mjamzito, umeona? Kwa hiyo hakutaka watu wajue, akasema kaenda mkoani. So Dorah na yeye ameenda Singida, pengine watu wakahisi kwamba inawezekana yale ambayo aliyafanya Tausi, Dorah naye anapita kule kule yani.
Na mimi nikawa naye.
Eh?
Sio kweli, mi kwanza location pia, tunajua location kama nifuatilia pia, nilivyokuwa nasafiri, nilivyokuwa kwenye gari niliposti. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho, kila mtu ana mbinu yake. Alafu alivyofanya Tausi siwezi kufanya mimi, kwa sababu bwana ana mawazo yake na mimi pia na mawazo yangu. Hatuwezi kukaa tukaambiana tu kwamba tufanye hivi hivi pamoja. No, mimi niko tu Singida kwa sababu ya hiyo corona, kwa sababu mimi kwa afya yangu mimi sio safe kuwa huko kwa wakati kama huo. Kwa hiyo nikaona nitoe kidogo kijijini ambapo sio sana kama huko.
Yeah. Kwa hiyo nyumbani kabisa ni Singida, si ndio?
Kwa hiyo mimi ni wa Singida, mimi ni Mramba.
Mnyiramba kabisa yule. Hatari sana. So mbaya, lakini unajua kama ni nyumbani nini, japo mashabiki wanakuwa wana miss kukuona na vitu kama hivyo, lakini sio mbaya kwa sababu tu ya janga ni kitu kizuri.
Yeah, lakini sio waelewe kwamba hichi kitu ni cha taifa zima, alafu ni dunia nzima, sio kwamba tu ni Tanzania au ni wasanii, ni dunia nzima, kila kitu kinastop.
Na okay. Kwa mfano ikatokea labda Dorah, kwa bahati nzuri labda Mungu akajalia ukapata UJAUZITO, utaficha kama ambavyo alifanya Tausi ile kwa siri, alafu baadaye ikawa kama surprise kwa mashabiki zake?
Ah, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, itakuwa tu nadhani mimi nitafanya automatic.
Eh?
Hata sasa najua ilikuwa tu hivyo ni automatic, ni kitu ambacho najisikia kufanya hivi bwana, najitoa post sitaki kupost. Unajua kuna watu, kuna wanasemaga si macho ya watu mabaya mengine. Kwa hiyo nadhani kwa afya muhimu au kwa mimi hivi nilivyo, siwezi nikuepuka vile posti. Nina UJAUZITO. Sasa ndo nilikuwa ndo huyo huyo namzaa alafu ndo basi tena inakuwaje? Kwa hiyo mimi nitarelax tu, japokuwa nitakuwa na muwasho kwamba nitaposti, lakini sitaposti. Mimi unajua najitahidi sana kuweka mambo yangu private and personal, kwa sababu ukiangalia au ukinifuatilia mimi hata familia yangu kwenye mitandao Hawapo kabisa. Na mara nyingi namposti mdogo wangu tu nafuatana naye, lakini familia kwa ujumla haipo mtandaoni. Kwa hiyo mimi ni mtu nimesemea kabisa, sitaki mambo yangu binafsi yawe mitandaoni.
Okay.
Mashabiki zangu wataona kazi zangu, vichekesho vyangu, picha zangu hivyo, lakini vitu vingine hapana.
Wasahau kabisa hayo mengine, yani hawataona.
Maybe wataona sasa hata na miezi au mwaka kabisa.
Mwaka tena Dora.
Sijui itakuwaje. Najua tu watakao labda watakao muona mtoto kuposti. Najua kina Hamata, kina Aisha, hawakosi kuposti, wataposti, lakini pia mimi nitajitahidi pale naweza. Na siwezi kusema kwa sababu bado sijakuwa nacho, ila nitakavyokuwa tu itakuwa hivyo hivyo.
Huu ni mwaka 2020, labda unategemea pengine lini kupata hiyo zawadi, labda yani ungependa labda mwaka gani?
Bado sana.
Ete.
Kwanza mwaka wangu 2020 hata hujatumika vizuri. Korona imeharibu mambo bwana. Mimi siwezi kupanga ni lini mtoto atakuja, no. Mimi hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, alafu pia na kujipanga
Okay, sawa, lazima ujipange bwana. Unajua kila kitu lazima kidogo kuwe na maandalizi ya kutosha, sio kukurupuka.
ya kabisa.
Sawa, labda tungependa kujua kitu kimoja kingine. Unajua kila mtu ana matumizi katika maisha yake, unajua Yaani matumizi labda katika kula, kuvaa, nini kila siku. Labda kwa upande wa Dora, kwa mwezi labda ukipiga mahesabu waga unatumia kama kiasi gani katika maisha yako kwa mwezi?
Hapana, mimi ni sipigi, nachojisikia kufanya nakifanya, nachojisikia kununua nanunua, haijalishi nitakuwa ni bei gani, yaani imradi tu iwe kwenye uwezo wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kupiga control shilingi ngapi, na mimi bado sijafikia huko, na sidhani kama nitakuja kufikia huko kupiga natumia kiasi gani kwa mwezi.
Au sio? Sawa, lakini pia tunaelewa upo kwenye kampuni unafanya vizuri, ni mwigizaji mzuri kabisa. Lakini unajua kuna baadhi ya wasanii labda wa kuigiza wana mapenzi labda na filamu nyingine, labda tuseme filamu za kibongo, filamu za India, wapi Marekani. Kwa upande wako wewe unapokuwa nyumbani unapenda kuangalia filamu za aina gani labda?
Mimi napendelea sana kuangalia za Marekani weusi.
Okay.
Marekani weusi, alafu hata za kibongo pia kuna ambazo nazipenda kuzifuatilia sana. Sana sana unajua siku hizi bongo tamthilia zipo zinatusaidia hata kujifunza kwenye simu, unafanya ya kuangalia, lakini nikiwa nyumbani kabisa nimetulia, napenda sana za Marekani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ikawa poa. Sasa hivi kuna Kihindi cha story huko hamna mishambio, huko kuna
Okay.
hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi napenda sana za Kimarekani mara nyingi, alafu pia napenda Filipino pia wanakuja vizuri sasa hivi, wanateka soko.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni yes, na Nigeria napenda mno sana.
Okay. Sawa. Labda baada ya miaka 5 katika sanaa, Dora tunakuona wapi? Au tunamuona wapi Dora baada ya miaka 5 kwenye sanaa?
Siwezi kusema mbali ama vilevile au kawaida. Mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, alafu mimi natumaini au nategemea nguvu kubwa kutoka kwa mashabiki zangu. Wao ndio watakao judge mimi nipo wapi au naoboa ama nafanya poa. Unajua ukiwa unafanya vitu acha vifanyike vyenyewe, viende automatic. Kwa hiyo mimi naamini katika mashabiki zangu, wao ndio watakaoamua mimi naendaje, nafanya poa ama nimelegea. Unajua siku hizi hizi simu zinasaidia sana kwenye mitandao, wanakuchana tu, unajua kama bwana unaboa, bwana wewe hivi.
Yep.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi na mashabiki zangu tuko pamoja.
Au sio?
Kwa hiyo natumaini kwamba nitakuwa poa miaka 5 mbele, ili wazidi kunijua zaidi, nitawaandalia kazi zaidi.
Au sio?
Yeah.
Ukipewa nafasi labda ya ukipewa nafasi uchague msanii wako labda namba 1 kwa wasanii wa kike kwenye tasnia ya filamu, utamchagua nani?
Mmoja tu.
Mmoja labda, unapewa nafasi labda kuchagua msanii mmoja wa kike pengine ambaye unamkubali sana. Najua wako wengi, lakini ukipewa nafasi kuchagua mmoja, utamchagua nani?
Yaani unajua wako wengi, yaani ngoja nifanye tu. Mimi namkubali sana. Rose Ndauka.
Okay.
Okay. Sasa ukisema watano labda ningetaja na wengine, lakini katika wao Rose Ndauka namkubali.
Na kwa upande labda kwa wasanii wa kiume?
Lakini mimi namkubali sana Gabo. Namkubali sana kwa sababu unajua mtu ukifanya kizuri lazima mtu umwambie, kwa sababu kizuri kinajitembeza basi.
Yeah, kweli.
Yaani mtu kwenye sifa zake wewe mpe sifa zake tu.
Yeah.
Hata kama nisingekuwa namjua mimi Gabo namfuatilia muda mrefu sana.
Yeah, sure.
Sana. Kwa hiyo mimi naona kama ni mtu ambaye hata kama mimi sio mwanaume, lakini kuna vitu ambavyo naweza nikaviangalia kaniencourage kufanya zaidi.
Okay. Na tumeona kwenye Kapuni mara nyingi ukifanya poa, ukicheza labda na Jordan ambaye ni Romy, umeona unamzungumziaje hasa katika sanaa, umefanya naye kazi, ni mtu aina gani pengine mkiwa kazini na vitu kama hivyo?
Jordan kwanza namfukuzia.
Unamfukuzia kweli naona.
Achana na Jordan.
Sasa unafeli wewe.
Tumwangalie Romy kama Jordan. Akiwa location, si ndio?
Yeah.
Kwanza Jordan ni mcheshi sana, yani too much. Yaani kiasi kwamba hata akiwa amechelewa location au hayupo, unajua kabisa mtu fulani hayupo. Alafu ni mtu ambaye anajua kusoma akili ya mtu, anajua huyu leo bwana hayuko poa. Kwa anajitahidi sasa, yaani unacheka tu. Yaani kwa ni mtu ambaye ni chali sana akiwa location, tofauti na ambavyo watu wanamchukulia labda kwenye mitandao au kwamba yeye ana waziwazi kwa fulani. Yaani ni mtu peace alafu cool sana.
Okay.
Yeah.
Na hivi labda mnapokuwa mnaigiza zile scene za mapenzi wewe na Jordan, Romy, isha kutokea siku moja labda hisia zikapitiliza ukawa una feel kabisa kama kuna, yani una hisia za kimapenzi kabisa kwenye uhalisia? Isha kutokea hiyo?
No, hapana. Hapana, kiukweli sema na macho makali sana, unapata kazi. Yaani kwa mfano mimi, yaani wewe Mungu ndo anajua, ila tu mimi nilikuwa naheshimiana naye mno, kusema ukweli. Kwenye maisha ya kawaida, hiyo mimi ni mshua wangu, unajua mshua tu.
Yeah, sure, yeah.
Kwa hiyo tulipewa kazi tukafanya kazi, lakini mimi na yeye ni mtu na mshua wake.
Yeah. Maana wanasema sanaa sometimes unachukua uhalisia wa maisha fulani hivi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unajikuta unacheza alafu unazama katika ukweli, yani katika scene pale.
yeah. Dakika 5, unajua mtu mkiwa tofauti jinsia hivyo inatokeaga, lakini mimi kwangu haijanipa ugumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, alafu nilikuwa najua ni kazi ya
Haijai kutokea kabisa, au sio?
no, niko ndo sijui, unajua kama mimi ndo Kapuni ndo series yangu au kitu changu cha kwanza kwenye sanaa.
Yeah, uliniambia.
Kwa hiyo hiyo sina mapenzi ndio hiyo hiyo ambayo ilinitoa kwenye maisha sanaa.
Na nikupe hongera kwa sababu ulifanya vizuri sana. Ulikuwa unatia huruma kweli Dora.
Unajua kama ulivyosema kwamba kuna wakati hisia zinapitiliza, unakuwa unaona kama vile maisha ya kawaida. Ile siri ilikuwa ni ya mapenzi, lakini pia ilikuwa ni ya inaelimisha kitu fulani, ushaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati nilipofika, yaani nilichukua kama vile nimemvaa mtu ambaye anatamani kufanyiwa kitu au anatamani kupendwa kama watu wengine, lakini anadharauliwa kutokana na alipo. Imaanisha kama mimi sina mpenzi, hapana. Ila tunasema kuna watu ambao wako hivyo wanafanyia watu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo niliona kwamba nilijikuta nikiwa kwenye uhalisia, hata watu wenyewe ukiangalia ile kitu unasema yeye kweli. Nilikuwa kwenye uhalisia kwamba kuna watu ambao wanaweza kawa wafanyie kitu. Kwa hiyo nisipofanya kiuhalisia itakuwa ijanifanyia nini au sielimisha jamii ya. Kwa hiyo nijitahidi.
Yeah. Safi, uliua sana na hongera katika hilo.
Nashukuru.
Okay, labda cha mwisho kwa mashabiki zako right now kupitia SNS unawaambia nini?
Mashabiki zangu mimi kwanza nawaomba kwa kipindi hichi kigumu watulie nyumbani.
Yeah.
Najua ni ngumu sana kwa Watanzania, wengi wetu hatuwezi kukaa nyumbani, hatuwezi vitu haviwezi kuendelea. Kwa hiyo wachukue tahadhari ambazo tunapewa na serikali pamoja na watu wa kiafya. Kama unaambiwa nawa mikono, tumia sanitizer, tumia sanitizer. Baki nyumbani, jitahidi kubaki nyumbani, epuka misongamano. Nawategemea sana katika kazi zangu zinazokuja. Kwa hiyo mimi natamani kuwaona wote miaka mbele inayofuata, alafu pia nategemea sapoti yao kubwa sana. Bado mimi nategemea wao, mimi si chochote kabisa. Kwa unaweza ukajifanya wewe ni msanii, lakini kumbe shabiki ndio anayekupa wewe sifa kuwa msanii. Kwa hiyo mimi nawategemea sana.
Sawa Dora, asante sana kwa time yako.
Okay, nilikuwa napiga mastori kidogo hapa na DORAH wa Kapuni. Naamini umefurahi kumsikiliza, lakini pia kikubwa ni kubaki na sisi hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.